Alafu ghafla akapotea pap. Oh, jamaa amepotelea wapi? Nikawa najiuliza huyu yuko anarekodi nini?
Mambo mengi.
Kuangalia studio sijamuona, nikasema haina noma. Ipo siku nitakukamata. Jana bana nikawa nimembananisha. Sasa kwenye kumbananisha nikasema leo kwenye inbox tupige story kidogo na producer Mafeeling ambaye kiukweli amekuwa na wakati mzuri sana kwenye game. Umeelewa vizuri eh?
Feeling.
Yemen ametoa hits kibao sana. Watu wanaelewa magoma kama Huu Mwaka ya Dayo, Lala ya B2K na Vanillah na nyingine kibao. Amefanya kazi nzuri sana. Of course hatuna haja ya kudoubt kwenye kazi yake. So nikataka kusikia jambo kutoka kwa Mafeeling kwamba ameshajua ni kitu gani ambacho watu wanahitaji, wanataka, ndio maana anakifanya kwa ubora zaidi, au wakati mwingine inabidi anaamini kwenye nguvu ya wasanii ambao amefanya nao ndio ambao wamemfikisha yeye kuweza kuwepo hapa, kwa sababu Dullah na Lesa kuna haya mawili.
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 Kuna wewe kujua watu wanataka nini uwape, ila kuna wewe kufanya kazi na hao watu ambao wana watu wao wakakufikisha uende kwa watu wao wakawa watu wako.
Si ndio?
Sasa mimi nataka kujua kwa Mafeeling, ni yeye ameshajua kwamba watu wangu wanahitaji kula nini niwalishe, au amefanya kazi na watu wenye watu tayari wamempa hiyo mileage.
Na mimi of course katika ambacho naamini ni wakati, swala muda. Yaani muda ndio kila kitu. Unaweza kujikuta unafanya kazi muda mrefu lakini muda wako ukifika basi unaonekana, unafanya kitu vinakuwa vinaonekana, unagonga ngoma zinakuwa kali. Sio kwamba kipindi cha nyuma unakuwa ugongi nyimbo hazisikiki au sio nzuri, ni nzuri lakini wakati ulikuwa bado. Kwa sababu nasema sasa hivi ni wakati wangu na watasikia magoma mengi sana of course. Mengi sana kutoka kwa wasanii ambao nimeanza nao kina Dayo nini. Tuna push, tunafanya nao kazi lakini na project zile kubwa kabisa hivi za wasanii ambao ni wakubwa. Inshallah Mungu akijalia hata mwezi huu naachia jambo langu moja matata sana ambayo itanifanya mimi sasa hivi sasa nisimame kidedea nione kwamba yes, harakati zangu za muziki, movement zangu zote kwa hapa nilikofikia sasa, inabidi nipate respect kubwa sana. Kwa hiyo nasema ni muda pia.
Kawimba. Mpaka leo tunasema.
Ndio.
We, Mafeeling. Yeah. Mwacheni Mafeeling.
Hatari.
Nani, kama alivyosema yeye wakati ni kitu sahihi sana, lakini pia wakati unaendana na juhudi, kwa sababu si hatujamsikia Mafeeling like vupu hapa amekuja kama uyoga.
Oh yeah. Yeah. True.
Tumekuwa tukimsikiliza kama tulivyoona progress ya Dayo, ndio tunaiona progress ya Mafeeling. Si unanielewa?
Sawa kabisa.
The way
Kabisa.
Uko sahihi sana.
ambavyo Dayo amekuja akatengeneza territory yake, alafu akapata nafasi na hata akampa sikio, same as for Mafeeling.
Yeah man. Yeah.
Yani unakuwa hata tukija kwa watu kwambia hizo hela ni za majini.
Taratibu.
Umefanya kazi.
Mi bana nataka nitoe pongezi nyingi kwa producer Lamar
Oh yeah.
Lama wa Fish Club.
wa Fish Club.
Okay.
Hicho, umesikia alichofanya hicho? Yalikuwa ni mapinduzi makubwa sana kwa sababu wakati wa nyuma kidogo producers tulikuwa tunasikia kazi zao kwa sababu tu wanapata shoutouts na msanii ambaye anafanya kwenye intro anaweza kumtaja ama outro.
Oh yeah. Kabisa.
Lakini producers wenyewe walikuwa wanakupa dundo tu ishi nalo.
Afu
Sasa.
Hujai kusikia sign ya Bongo Records kwenye ngoma zao, yani kama hivi ambavyo unasikia sasa hivi.
anatulia.
Unasikia wasanii ndio wakitaja producers.
Bongo Records.
Majani.
Ewa, lakini Lamar yeye akaona sio kweli.
Hey, where?
Mimi natengeneza sign ambayo nitaiweka hapa, kila product yangu nitakayotoa na chapa hii sign ambayo mbua kwa haraka.
Oh yeah.
Oh yeah.
Definitely.
Ndio haya wakina nani sasa hivi
My
Okay, my
ma feeling.
feeling.
feelings, yeah.
Oh yeah.
Kuna kadudu ukikasikia tunajua huyo.
Unajua huyu hapa amevutika,
Yeah. I'm a feeling.
Noma sana.
amekuja. Nimependa sana maelezo yako Dullah, kweli. Kuna ngoma zamani tulikuwa tunasikia majina yanatajwa, tunajua kama ukoo hivi.
Si ndio?
Oya, Babu Kisauti. Wala brother, yani inabidi kutambulisha watu wengi sana.
Nakusikiliza daddy.
Sasa
Yeah.
nilikumbusha mbali na kusikiliza dadi. Sasa kama mmejaribu kufuatilia kwa makini, yani kwenye uchunguzi wenu na chunguzeni hili, mtagundua kwamba kama jamaa Mafeeling ana ball sana na watu ama wasanii wa Kings.
Yeah.
Sijui kama mmekiona hicho kitu.
Kweli.
Yani utaona Mafeeling yani, na ndio maana nakwambia hata juzi kati nimetoka kumuona hapa alafu ghafla akanipotea.
Akapotea.
Nikawa najiuliza ameenda wapi? Lakini utaona hicho kitu kwamba kama Mafeeling anajaribu sana kuball sana na wasanii kutoka Kings Music. Sasa hii inajaribu kuona namna gani inatuwekea kaulakini ya kutaka kufahamu baadhi ya mambo mengi sana. Na mimi nikataka kujua kama Kings Music, unajua Kings Music wana wasanii wao ambao official wameshawa introduce na watu tunawajua. Ukisema Alikiba unajua yuko Kings na ndio mfalme pia pale na ndio mkurugenzi wa Kings Music, umenielewa vizuri. Kitaja Abdu Kiba tunajua yuko Kings, taja Vanillah unaelewa, Tommy Flavour na watu wengine.
Ndio.
Sasa Kings bana hawajawahi kumtambulisha official producer wa Kings.
Umesema vizuri.
Au je mnaonaje?
Hatujasikia na wamekuwa wakifanya kazi na producers wa Aina mbalimbali. Wanakuja afu studio wanayo sasa.
Yaani iko hapa. Nilimuona mtu nikajua vipi? Sometimes unamkuta Jini pia yupo anakuja.
Yeah.
Sometimes kama Fallen Angel ilivyotengenezewa hapa Istukiza alikuja, unaelewa eh? Sasa nikajaribu kutaka kujua Mafeeling ni producer wa Kings nini? Mbona ana ball nao sana lakini mbona hawajai kumtambulisha rasmi kama ambavyo record label zingine tunajua kabisa. Kwa mfano ukimtaja mtu kama Liza unajua sasa huyu ni producer official wa sehemu fulani.
What's that?
Ukimtaja mtu sijui nani unajua huyu yuko sehemu fulani. Sasa Mafeeling kwamba ndio official producer wa Kings Music au tunafanya kazi tu kama kifamilia tu, ile family friend, alafu baada ya hapo tunarudi kuendelea mbisho nyingine. Mafeeling akaniambia sikiliza, acha niwafafanulie watu.
Kings Music ni familia. Yaani katika familia ambayo imejua kwenye brand, kunitafutia a lot of things ni Kings Music. Na nimebahatika kufanya kazi na kukamilisha ndoto yangu pia kufanya kazi na msanii mkubwa Elsa Alikiba. Unajua ukiwa na project kwenye external yako na project za Alikiba nyingi, bro, umepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo nasema Kings imekuwa ni familia na nafanya kazi na Kings kama familia, na jambo lao ninakuja na jambo langu wanakuja wananisupport katika kila engo, unajua. Kwa hiyo naweza kusema Kings ni familia, familia kabisa.
Hey! Oh.
Familia sasa sitasema nini tena?
Nataka niseme how Kings watatambulisha maproducer wangapi jamani?
Unatia neno hapo? Familia.
Wamewatambulisha familia wengi.
Yani si kwamba kutambulisha familia, ni watu ambao ninaona ni watu ambao wana urafiki na watu wengi, wana urafiki na maproducer wengi, kwa sababu kama tukianza kusema tuanze kila producer ambaye tunaona nao wakibolo waanze kuwatambulisha, itakuwa ina msururu fulani hivi wa maproducer ambao ni hatari, kwa sababu wewe tukianza kumuongelea Moko, au unataka mniambie Moko akikuwa na ball nao ni kama msanii?
Okay. Ah, okay. Oh yeah.
Sasa nafikiri ingekuwa poa kama pangekuwa na official producer.
Oh yeah.
Wengine wanakuja. Wale wakishaondoka kuna kazi huwa zinabaki.
Yeah.
Yemen.
Na wakishaondoka wanakutana na wasanii wengine huko wanapurukushani nyingi.
Of course.
Kwa kuna vimeo vinalala. Mkiwa na producer wa nyumbani pale, yeye ndo anakuja kupiga zile touch zake, kila kitu kuweka sawa.
Mtamtumisha.
Vitu vinakuwa rahisi.
Ila sio lazima.
Na jamani, yeah.
Kama wakiona vipi fresh.
Hata sala kwa hiyo ni sio lazima.
Sio lazima.
Lakini ni bora.
Ni bora wakiona haya.
Aha. Sawa bwana, haya. Na kabla sijataka kuhama, nataka nizungumze ile. Hivi kazi kufanyaje kazi kifamilia huwa faida yake ni kubwa zaidi kuliko hasara au hasara zake ni kubwa zaidi kuliko faida? Hii issue ya kifamilia, kwa tunafanya kazi kifamilia tu.
Faida yake
Sababu nimeshakutana na kesi nyingi zikitokea unaambiwa mwanzo wake ilikuwa ni
familia. Mwanzo unakuwa familia kwa sababu hamna kitu. Sasa ufamilia unaisha pale ambapo kila mmoja anahisi kwamba Traveler atakuwa anapata pesa mingi kuliko mimi, na mimi na Traveler naye anafikiri Lesa atakuwa anapata pesa mingi kuliko mimi.
Kumbe
Tamaa tu ndio inaouaga huo familia, lakini ni kitu kizuri sana.
familia ni fresh tu.
Fresh tunatengeneza ule unaitwaje?
Nani?
Loyaltyness.
Okay.
Kwamba mimi huyu ni mwana, wewe unaonao kahama familia kabisa.
Ila kuna vitu vingine ya familia tulia kwanza kidogo. Familia tulia.
Lakini sio familia kishikaji, familia damu. Ama unazungumzia familia ipi wewe?
Oh yes, yani familia ile kwamba familia damu, huyu mwanangu, mwanangu sana, mwanangu changu changu chake changu.
Asoa damu, yani wakuzaliwa pamoja.
Aha.
Tumekutana mjini, hii ni familia yangu.
Familia ile kifamilia ni ushikaji,
Friendly.
Yeah.
friendly.
Hapo sawa. Nilijua ile familia kabisa kwamba una biashara kaka, alafu unamleta mdogo wako anayekufuatia ili asimamie vitu fulani fulani, alafu wakati huo shangazi naye yuko njiani.
Hiyo kidogo. Hiyo ni tatizo.
Hapana. Hapana.
Hiyo ni tatizo.
Hapana. Hiyo ni raha.
Sasa ni raha.
Of course, sasa si familia yako, damu yako moja.
Nitakueleza off air.
Okay, sawa.
Jana bana, baada ya kutoka Kenyama pale, kadrop zangu madukani Sinza pale. Chobingo moja hivi nimetulia tu na wana.
Madukani. Traveler madukani. Yaani nina picha ya madukani hii hapa.
Unaipata maduka fulani hivi. Chobingo unashuka chini pale Kikundi Street, unaelewa bwana. Sasa nimetulia zangu hapo maskani kidogo napiga piga story tu na wana, ghafla zikaanza kuchapa ngoma za Kings Music.
Okay.
Okay.
Watu wamepiga mandombolo, Melia Malala, umenielewa, na magoma mengine kibao tu. Sasa kitu ambacho nilichokigundua bwana wakati nasikiliza zile ngoma, kwa sababu of course waga tunasikilizaga nyimbo, lakini kuna muda una pay attention sana kusikiliza ngoma ukiwa na wanao mmetulia maskani na huku mkipiga story fulani. Yaani kuna muda una pay attention, hii ngoma kama kuna kitu fulani kumbe jamaa aliongea hivi. Mimi mbona nilikuwa naimba hivi? Kumbe ni hivi bana. Leo ndo leo ndo nimesikiliza vizuri.
Yanatukutaga.
Na Kuja kufahamu kwamba ukisikiliza ngoma nyingi sana za Kings ambazo wameimba pamoja, zile wamekuwa kama crew, unaelewa vizuri, utaona kuna kama kitu fulani hivi cha tofauti. Cha tofauti sana pale ambapo wanapoanza kuchanganya sauti, wanapoanza kumix, yani ameingia fulani, kaja Tommy, kazuka Vanillah, unagundua kuna kitu fulani hivi cha tofauti, yani cha kipekee kinaanza kuingia pale. Na nini sasa? Kuna either zinapigwa backing ambazo unaona kabisa hivi ni nani aloingiza backing? Hii backing ilipigwa vipi? Kama ningekuwa mwenyewe studio hii kuna msanii apigi. Hii kuna mtu apigi. Nini ambacho kimefanya niwaeleze hili?
Aha.
Kuna kisauti fulani hivi cha Abdukiba huwa, yani ni lazima kisikike kwenye ngoma za, yani kama kinaunguruma hivi.
Elewa neno ni lazima.
Yani ni lazima kisikike. Unaelewa vizuri? Sasa mimi najaribu kuona, yani utaona namna gani unavyoona jamaa anaingia sauti na utaona kabisa utofauti huyu Abdukiba huyu. Unanielewa vizuri? Nini sasa? Nikasema ngoja. Nataka kumvutia waya Abdukiba kwa sababu sio mbaya, japokuwa ni sana ikiwa mbaya. Umeelewa vizuri? Atusaidie kutuambia ni mfumo gani au ni njia gani ambao waga wanatumia Kings Music kuhakikisha kila mtu ana shine kwenye collab yao. Ima ni kwa nini ile sauti yake waga inasikika tofauti hata kidogo na wenzake wakiimba ngoma wakiwa pamoja.
Mpangilio unakuwa upo kama the way ilivyokuwa upo kwenye nyimbo zote zinazofanywa aina ya collab na ushirikiano wa wasanii kuanzia wanne. Lakini wewe unachokiona kwangu ni kwa sababu unahisi kuna kitu ninacho, na ndio maana nikikitoa kinakufanya wewe unapata faraja. Wewe uwezi ukinisikia kwenye collab unaona bado still mbona hichi kitu kila nikimsikia kwenye watu, yani lazima ajitokeze kama nyota ya jaa, ni kwa sababu I have to. Kwa kama ninacho, na ndio maana unaona kinajitokeza popote ninapokuwa nashirikiana na wenzangu. Kwa hiyo niseme namshukuru Mungu kwa kuliona hilo na kwa kuniuliza, kwa sababu nina kitu.
Kama nyota ya jaa. Asante sana kwa nyota ya jaa. Wewe ndo wangu dereva. Huyu alikuwa Vanillah eh?
Hatari sana.
Ngoja nitaenda.
Alafu huyu alikuwa Vanillah. Before Vanillah alifuata nani pale? Alikuwa ni Tommy?
Gosho, no, Tommy na mwisho.
Tommy ni wewe.
Goshore, mama, navyo katika ntaumia.
My woman katika huyo Tommy.
Huyo ni huyo wa mwisho. Huyo ni Tommy.
Aya.
Mbaya.
Mbali sana hiyo, lazima uangalie.
Ya Abdu Kiba, sweet love, sweet love, unanichanganya you you you, señorita, kila unanipa, unanikosha
Alikiba. Anyang'anya. You see? Nita unanipa unanikosha, oh baby
Wacha.
shikamo.
shikamo. Sijui kama mnanielewa. Nimwambia leo ni kupati, leo Ijumaa, tunahitaji vitu vingi sana.
Ndio.
Acha tufurahi bwana.
Hey, yani unajua Aljumaa ni siku fulani hivi una enjoy yani. Unajua no more hard feelings.
Definitely, definitely.
Umeelewa vizuri?
Yeah, kabisa.
So kwa kusema hivyo naamini kabisa kuna kitu, na that's why yeye mwenyewe amesema ndio maana unakiona na mimi waga natokea tu kama nyota ya jaa alafu napotea alafu ni fresh.
Ilo goma gani mko mnalimba hapo?
Ila la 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 la
La la la la la la la la la la la la la.
KG.
la.
Oh la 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 la.
Na itakuwa ina maana sasa, eh? Shanionjesha mimi bwana.
Bwana. Bwana ndio hivyo, mimi nimeifunga bana ya leo.
Ah, safi.
Tumefunga box.
Kiburudani kabisa.
Nimekwambia leo tuna party.
Naambiwa leo Ijumaa leo bwana.
Party after party.
Acha tufurahi. Si pia tuna roho na sisi jamani.
Jamani.
Bwana.
KG.
Hiyo hapo.
Uko wapi kwani?
Ulipomuita hivyo ni kama yule mama mwenye nyumba anaita dada yake wa kazi. We Mariam, uko wapi? Vijiko.
Bana, tunawataka Kings Music wakati tunamaliza inbox na Traveler. Shukrani kwako wewe pia ambao unaendelea kuisikiliza. Naambiwa unaweza kuandika ujumbe wako sasa hivi kupitia Instagram pale, ama ukatutazama kupitia YouTube ya Crown Media, ukaacha ujumbe wako na sisi tutaupitia tu bila shaka. Unafahamu saa ya pili tukianza huwa tunaanza na vina mezani.
Hakika.
Oh yeah.
Lakini kwa hizi dakika zilizobaki inabidi tutwange kweli kweli na KG the DJ, alafu tarejea baadaye kidogo.
Zinatwangwa. Zinatwangwa.